Habari wa Afrika, hamujambo. Mimi kama Queen wa Amani ya Afrika ningependa kuwapa pole Watanzania walio nani wenye vitu vyao viliungua kwenye soko la Karume huko Dar es Salaam. Poleni sana. Pia ningependa kumpa pole yule mumama ambaye alikuwa analia. Pole sana mama, nitahakikisha serikali ya Tanzania inakusaidia, na tafadhali sipokusaidia na kuomba, naomba Watanzania wabinijulishe ili tuweze kuangalia namna ya kuchukulia nani hatua kali serikali ya Tanzania. Sijui kama mnasikia Watanzania, ndio. Poleni sana watu wote ambao wame nani vitu vyao vimeungulia mure na maduka yao, poleni sana. Sawa, nikitoka kwenu wacha niambie serikali ya Tanzania. Naomba serikali ya Tanzania ama mkuu wa Dar es Salaam na kuomba mkatafutie soko hao watu wote wenye walikuwa na masoko hapo Karume, mwanani muwatafutie soko lingine muwaweke eko ili wazidi endelea kufanya biashara yao. Pasitokee hata huyu mtu mmoja ambaye amekosa soko. Ndiyo, nisibisikie. Ikabidi watu wote ambao walikuwa wanauzisha vitu vyao katika hilo soko, ikabidi watu wote muwatafutie masoko, ndiyo, ili waweze kuuzisha na kuendelea na maisha yao. Kwa sababu gani? Kwa kweli wame nani? Kwa kweli aliyeunguza lile soko amewatendea vibaya, ama kama labda ni lime nani limeshikwa na umeme, kwa kweli umeme umewatendea vibaya, lakini still lazima mkawaheripi, ndiyo, still lazima mkawaheripi. Na ninaomba tafadhali serikali ya Tanzania msiwatoze tozo hao watu wenye walikuwa na masoko hapo, msiwatoze tozo wala msiwatoze taksi, na waombeni. Why I'm saying hapana kuwatoza tozo wala taksi kwa miezi, tuseme labda kwa kama ni kwa mwaka ama labda kwa miezi tuseme 8, 6, mambo kama hayo, dependre ni miezi mingapi mtapanga mambo kama hayo. Ni kwa nini? Fikiria mtu alikuwa na vitu vyake vya milioni 4 ama mo zaidi katika ile zile nani katika ile shopu. Sasa vimeungulia mure vyote. Alikuwa labda ameuzisha tu 100,000 tu. Sasa milioni ngapi zote zimeungulia mure? Fikiria vitu vya milioni ngapi vyote vimeungulia mure. Na sasa atakuja kunani kupata wapi kapesa, especially mwii wakati wa hii janga inayoikumba dunia, unajua mambo ni hatari. Especially nani, how can I say so you can understand me? Especially nani umeme. Umeme kulipia siku hizi unao unasikia mliwatoza tozo kwenye umeme. Umeme unatakiwa kulipia. Sasa kapesa ka kulipia umeme watakatoa wapi? Pesa ya kulipia taksi ya nyumba wataitoa wapi? Kitu kingine, ukiwa ni wewe ni mama wa bigger family ama ukiwa na bigger family yako watoto 8, 7 ama even more, who knows it, na ulikuwa unawahemelea chakula, labda ako kapesa kenye ulikuwa unatafuta mu hiyo shop ndio kenye ulikuwa unatoa, unaenda unawahemelea chakula watoto wanashiba, mambo kama hayo. Sasa ako kapesa watarudi kukatoa wapi tena? Ako kapesa watakatoa wapi? Sini nani, sini family zitaenda kuuawa na njaa kwa kweli. Zitaweza kuuawa na njaa. Kwa hiyo naomba mkahakikishe msiwapana kuwauisha njaa, mkahakikishe mnawapa vyakula, mkawape pesa zingine za kununulia nani family vyakula, na mkahakikishe mnawatafutia soko, ndio, ili maisha yao yarudie kama vile yalivyokuwa as before. Ndio. Kitu kingine najua mtasema kwamba wewe mtawakopa ili waende kurangua vitu vingine waanze kuuza. Ndio. Sasa imagine umenani, imagine mtu amepoteza vitu vyake vya milioni ngapi, baadaye anaenda kujikopesha tena, mnamuli nani na hajapata hizo milioni zake za bure zenye alikuwa nazo zenye angetoa mwa vile vitu na nani pasike na faida yake. Sasa iko anauzisha vitu kwa sababu ya nani, ya mkopo, pesa za mkopo ndio zenye iko anauzisha na ili apate ka faida, mambo kama hivyo, ili afikirie namna ya kuwarudishia pesa yenu baadaye. Sasa fikiria Pesa baadaye sasa mumlipishe tozo tena, mumlipishe tax. Si ni hiyo ni more double problem. Mnasikia jinsi mtakuwa mmefanya maisha ya Watanzania kuwa magumu, especially ya wamasikini na watu wengine. Si ni hapi nao zikawa double, more than double. Kwa hiyo naomba msiwafanyie more than double, even double. Tafadhali mhakikishe maisha yao yamerudi as it was. Ndiyo. Sijui kama mkuu wa Dar es Salaam, mkuu wa mji wa Dar es Salaam unanisikia. Sijui nani Mama Samia Suluhu Hassan unanisikiliza na serikali yako. Ndiyo. Kwa hiyo naombeni, kwa sababu gani? Especially wa masikini walikuwa wanapata kapesa katika hiyo soko. Sasa soko imeungua, sasa pesa nyingine wataitoa wapi? Kapesa watakatoa wapi kengine? Maisha yao itakuwaje? Si ndio hapo maisha inaendi. Kwa hiyo mimi sitaki maisha ya Watanzania yawe magumu, sitaki walale njaa, sitaki ije kuwa shida kwao, hivyo sivitaki. Mnanisikia? Ikabidi maisha yao yarudi kama yalivyokuwa as it was. Ndiyo, ikabidi. Sijui kama mnanisikiliza. Nataka Watanzania wale washibe, sitaki kuona nani wanakutanwa na shida. Lazima muhakikishe nani kabisa wanafurahi. Ndiyo, sio Watanzania tu onori, ni Waafrika wote. Ndiyo. Baba yetu alijiendea mbinguni, lakini ndapo alijiendea mbinguni kulikuja baba mwingine, endapo ni mwingine, lakini yeye sio nani, yeye ni nani? Ni mumama mwenye huruma, mwenye na moyo kama wa baba yetu aliyejiendea mbinguni. Ndiyo. Kwa hiyo na mimi nitahakikisha nafuatilia nani wa masikini wa Afrika, ndiyo wanavyoishi, serikali mnavyowaruka na mnavyowafanya vyote, nitahakikisha kila hii serikali na icontrol. Ndiyo. Sijui kama mnanisikiliza. Basi bila kuongea mengi, naona nimalizie hapa. Kitu kingine ambacho nilikuwa nimeforget ni hiki: watu ambao wameunguza hivyo vitu vyao nani vitu vyao wame nani vimeungulia humo ndani. Kuna watu wengi wamepatwa na stress, kuna watu wengi wamepatwa na trauma. Saa zingine watu wengine wanaweza kwenda kujinyonga ama wakawa kujinyonga, mambo kama. Kwa hiyo tafadhali serikali ya Tanzania wapatieni counseling hao watu, mkawa nani, mkawa comfort na mhakikishe akili yao imerudi kuwa bien as it was. Mhakikishe wametulia, mhakikishe Mtanzania huyo mwenye alikuwa anauzisha vitu vyake katika hiyo soko la Karume, mhakikishe hana problem yoyote. Mnasikia? Mhakikishe wako bien kabisa. Ndiyo. Sawa, nina imani ya kuwa serikali ya Tanzania itanisikiliza na kudo what I'm saying, na imani ya kuwa mkuu wa mji wa Dar es Salaam atanisikiliza na kudo what I'm saying. Otherwise msipovifanya tutakuja kuwachukulia hatua kali. Ndiyo. Hatutaki Watanzania waishi kwenye maisha magumu, mambo kama hayo. Tunataka waishi mambo ya nani kwenye maisha ya bien kabisa, wawe na furaha. Kwa hiyo lazima mkahurumie wa masikini. Ndiyo, sawa. Asanteni sana. Queen wa amani ya Africa plus Human Rights Watch. Merci beaucoup. À tout à l'heure.